Faida za kuchangia damu ni nyingi kwa afya ya mfadhili wa mwili na akili kwa mwanadamu. Kwa minajili hiyo, vilabu hivyo vya Rukwa na Mbeya vimeungana vyote ili kunusuru maisha ya kina mama wajawazito, watoto, vijana na wazee wa mkoa wa Rukwa.
Tunaamini kabisa misingi ya afya ni damu. Bila damu hakuna maisha. Hivyo basi tunawiwa na tunajua kuna watu wenye shida ya damu, kuna watu wana uhitaji wa damu. Sisi tukiwa kama klabu ya jogging ndiyo sehemu pekee kwa sisi tumejiona tunaweza kujiorganize na kuweza kutoa msaada wa damu. Tunawashukuru Swax kwa kuweza kulifanya zoezi hili na kutukaribisha watu kutoka mkoa wa Mbeya kuja kushiriki nao kwa ajili ya shughuli ya kijamii, kuja kutoa damu kwa ajili ya kuwasaidia watu wenye uhitaji wa damu.
Uhusiano na ujirani tulionao kati ya vilabu na vilabu huwa inapelekea mpaka kufika kushirikiana katika masuala mbalimbali ya kijamii. Tuliowalenga kuja kuona sana sana wakina mama wajawazito, na kuna watu ambao wako hospitali wana uhitaji mbalimbali wa vitu mbalimbali, na pia wanakuwa wamekosa misaada kutoka labda familia zao zinakuwa hazina uwezo wa kuwahudumia baadhi ya vitu. Kwa hiyo sisi kama vilabu tunakuwa na wajibu wa kufanya michango midogo midogo ambayo inaweza kuwasupport kwa siku mbili tatu. Japokuwa
kwamba jogging ni zaidi ya kukimbia na ni zaidi ya mazoezi. Jogging ni tunafanya shughuli mbalimbali za kijamii kama hivi leo tumeweza kushiriki katika kuchangia damu na kuweza kuenda kuona wagonjwa katika wodi ya wazazi. Tunafanya mambo mengi ya kijamii kama usafi, kuhamasisha mambo mbalimbali, tunashirikiana na serikali.
Kwa upande wake, afisa michezo mkoa wa Rukwa Adam Everest ametoa wito kwa jamii kujitoa ili kuchangia damu. Sanjari na msimamizi wa kitengo cha maabara damu salama mkoa wa Rukwa ameeleza uhitaji wa uniti za damu katika mkoa huo.
Ambacho tutakifanya wakati wa ugeni wao, moja, tumesaidia kuchangia damu, wako wanachangia damu hapa, lakini cha pili tutawatembelea mama wajawazito, kuwapa hongera wale ambao wamejifungua na kuwatakia heri wale ambao bado. Lakini cha tatu tutaenda nao kwa maana ya kutangaza vivutio vyetu vya utalii mkoani Rukwa. Tutaenda nao Kalambo Falls, lakini tutaenda kutembelea fukwe zetu za Kasanga, Ziwa Tanganyika. Kwa hiyo kuhamasisha na kuendelea kutoa chachu kwa vijana waache kujiengage kwenye makundi mbalimbali, wafanye michezo. Lakini pamoja na hayo tutoe wito pia kwa vijana ambao wako hapa wajiunge na michezo, lakini pia wawe na kawaida ya kuchangia damu ili tuokoe kina mama wajawazito pamoja na watoto.
65 kwa mwezi. Lakini tunapata unit ya 180, 90 hivyo. Kwa hiyo hazitoshelezi bado. Kuna uhitaji mkubwa wa damu na matumizi makubwa sana, hasa kwa kina mama wajawazito. Wenye mahitaji makubwa kuliko pamoja na watoto. Na labda napenda kuambia wakazi wa mkoa wa Rukwa, kwa sababu wana hofu sana ya kuchangia damu, sijajua ni kwa sababu gani, wajitokeze kwa sababu ya kuokoa maisha ya watoto pamoja na kina mama wajawazito.
Nikiripoti kutoka mkoani Rukwa, manispaa ya Sumbawanga, naitwa Paul Matias, Clouds TV.